Vyombo watumishi, sawa? Mpaka nimekwambia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sasa Roho Mtakatifu atuhudumie. Sinapendeza. Piga makofi Yesu. Majina yangu naitwa Pastor Jiji. Sema Pastor Jiji. Mhubiri wa Injili. Haleluya. Mshafungua Habakuki sura ya 3. Haleluya. Naitwa Mwinjilisti Sylvester Jiji. Tuko pale kubarikiwa. Tunamtumikia Mungu pale. Ni kiongozi wa Tebe, kiongozi wa Tebe wa jimbo la Kinondoni. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Ndugu yangu tumekutana kwenye utumishi huko. Mchungaji, nakushukuru sana. Tulianza kumwona kwenye mtandao. Mchungaji akihubiri, naona huduma za hapa zikiendelea kwenye mtandao. Nikawa namtia moyo sana kwenye mtandao. Sikujui. Ila nikaona huduma yake nikawa nabarikiwa nayo kwenye mtandao, ndio naanza kumuona. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Kwa nilianza kumuona kwenye mtandao, nikaona mtu anafunguliwa. Nikasema huyu mtu yuko wapi? Kisewe iko wapi Kisewe? Mimi sasa sijui Kisewe. Haleluya. Kwa nikawa namtia moyo sana, akitoa message za kumtia moyo sana. Sasa mmoja tumekutana kwenye kikao kule Dodoma. Nikasema aha, hivi ndio huyu mzee. Huyu mzee nilikuona wewe. Nakuona kwenye mtandao wewe mzee wewe, kumbe ndio wewe. Haleluya. Sasa kama ilivyotoka ambavyo Maria Nazareti katoto kachanga kakacheza katikati yetu. Haleluya. Kwa tulipokuwa tunaongea hivyo, katoto kachanga hapa nini? Kakacheza katikati. Haleluya. Kwa akanipa na mwaliko. Kwa kweli nataka tumafikiana mwezi wa 9 nafikiri. Kwa hiyo nilipata mwaliko, ilikuwa ni mapema. Bahati nzuri mambo ya Dar es Salaam inakuwa na mialiko mingi sana, inakuwa imejaa kweli kweli. Kwa hiyo alitamani ifike mwisho wa mwaka, nikamwambia mwisho wa mwaka kumeshajaa kabisa. Haleluya. Kwa hiyo basi tukawa tumepanga basi kwa sasa ambayo ndio sasa. Bwana asifiwe. Fungua Habakuki, nafikiri nimeshaitambulisha, mengine nitaendelea kuongea mbele ya safari. Naona muda umeenda sana. Natamani ya kwangu yakae pembeni, niseme habari za Yesu. Haleluya. Hongereni sana waimbaji. Hongereni sana kanisa la Mungu. Kwa ajili ya huduma mbalimbali naona hapa nzuri kabisa za baraka. Mungu bariki sana kwa ajili ya kufikiria mchungaji kumpa gari. Kupata gari, makofi kwa Bwana. Ukimbariki mtumishi wa Mungu, tarajia baraka maradufu. Mtumishi wa Mungu huwa ni lango la baraka. Sasa kwa nini watu wengi sana hawaoni mpenyo kwenye maisha yao? Kwa sababu hawana connection na madhabahu. Narudia tena hapo. Kwa nini watu wengi sana hawabarikiwi maisha yao? Kwa sababu hawana connection na nini? Na madhabahu. Madhabahu ina tabia ya kuzungumza. Ukisoma katika ile Ufunuo, ina tabia ya kunena. Sasa kama madhabahu haikutambui, maana yake haiwezi kuongea habari zako. Lakini ukiwa na connection na madhabahu, madhabahu inaongea wakati wote. Bwana sasa. Na mimi nililelewa kidogo na familia ya Mzee Kulola. Siku moja akasema kanisani, Joseph Kulola alikuwa mchungaji wangu kule Mwanza. Akasema, unajua ni muhimu sana ujifunze kutoa sadaka inayozungumza siku zote. Sasa kuna vitu huwa vinaishi. Sasa hiyo ni sadaka inayozungumza siku zote, inayonena. Kwa hiyo mtumishi huwezi kumwambia kuombee, yenyewe inasema niombee, omba kwa ajili ya fulani. Sasa yaani sadaka ina tabia ya kumsemesha mtumishi habari zako hata kabla hujamsemesha. Haleluya. Ya connection na ni Musa, ni Musa. Mshangilie Yesu. Sasa tusome Habakuki ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Mimi mhubiri wa Injili, lakini natamani nifundishe. Nifundishe na niende polepole sana. Lakini moto ukiwaka pia usishangae. Haleluya. Msomaji mzuri asome hapo kama yupo.
Nasoma Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Karibu. Naam.
Neno la Mungu linasema, sala ya nabii
Karibu.
Sawa.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
Sawa.
Katikati ya miaka tangaza habari yake.
Sawa.
Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Yes.
Hadi sura ya pili tayari, hadi mstari wa pili tayari.
Asante, rudia tena.
Tarudia. Sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Ee Bwana, nasikia habari zako nami naogopa.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Asante, umeigundua hii.
Katikati ya miaka tangaza habari yake.
Katikati ya miaka tangaza habari yake.
Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Katikati. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno lako, bariki mkutano huu katika jina la Yesu. Ujumbe wetu kama alivyosema Baba ni kwamba kufufua kila kilichokufa. Andika hivyo, sema kufufua kila kilichokufa katika maisha. Kwa hiyo ni ujumbe wa nabii mmoja ambaye aliona kuna mambo yamekufa, aliona hayako hai, maana kulikuwa na uovu ulikuwa umeendelea mno kiasi kwamba Mungu alikuwa amekasirika mno, kiasi kwamba Mungu hakutaka kusikia habari za wanadamu, maana kulikuwa na hali ya ubaya ulikuwa umekithiri. Mungu akasema nabii wake, akaweka mzigo ndani yake wa toba. Sala ya nabii Habakuki. Kwa ilikuwa ni maombi haya, maombi ya kufufua kilichokufa. Sema kufufua kilichokufa. Akasema, e Bwana, sema e Bwana. Nyosha mkono kwa kuume, sema e Bwana, sema e Bwana, fufua kilichokufa kwenye maisha yangu sawa sawa na neno lako. Wiki hii Bwana Yesu ukafufue ndani yangu kila ambacho kimekufa, kila ambacho kinataka kufa, ukafufue kiwe hai tena katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana. Ujumbe huu sikupata jana. Haleluya. Ujumbe huu tangu aliponialika mtumishi, nilimwambia mchungaji, mwambie Bwana nipe usemi. Nilikuwa namwambia kila tukiongea naye, mwambie Bwana nipe usemi kwenda kanisa. Nikiwa mlimani sasa, nataka kuondoka mlimani, niambie Mungu bado sijasikia, naondoka na nini? Mengine umeniambia mengi ya kutosha, lakini sasa napeleka nini? Akaniambia nenda kafufue, nenda kafufue. Sasa mchungaji wakati anaendelea na matangazo hapa, nitamani tuendelee kusema kwa sababu ndani mwangu nilikuwa naambiwa kwamba hili ndio nililosema, ni wakati wa kufufua, ni wakati wa uamsho. Halo? Sio kazi ndogo eti kukaa redioni siku ngapi? Siku 6 ametangaza. Sio kazi ndogo hii. Hapo ni mapesa. Sema hayo ni mapesa. Na mtu huyo na watu hao wanaojitoa kwa ajili ya hilo watabarikiwa, hujawahi kuona. Washangilie, mshangilie Yesu kwa ajili yao. Kwa hiyo Habakuki anaenda mbele za Mungu, maana kulikuwa na hali mbaya ya maisha ya watu, lakini pia mioyo ya watu ilikuwa mbali na Mungu. Wanadamu walimwacha Mungu, mioyo ya watu ilikuwa mbali na Mungu. Kulikuwa na hali ya uharibifu, kulikuwa na hali ya uovu. Mungu alikuwa anafikiria mabaya, lakini Mungu wa rehema akamtokea mtumishi wake, akaona maono Habakuki hali hiyo, na akapata mzigo wa kuomba toba. Anamwambia Mungu, ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari Mbele za Bwana akamwambia Bwana, fufua kazi yako katika ghadhabu, kumbuka rehema. Mungu alikuwa amekasirika. Hata sasa Mungu amekasirika. Sijajua hujajua. Haleluya. Hata sasa Mungu amekasirika. Hali sio salama. Kama unadhani salama, sio salama. Haleluya. Mimi napenda sana semina za maombi. Kwa watu wako kwenye maombi hii wiki, jiandae kuomba tu. Hata kama na program zetu za kuomba, mimi napenda maombi. Jipange wiki hii tuombe kufufua kilichokufa. Mtema kwa makofi tena.
Akamwambia Mungu, akamwambia Baba, katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema. Maana kulikuwa na ghadhabu ya Mungu, Mungu alikasirika.
Hata sasa Mungu amekasirika. Kwa sababu zinaa na uhanifu umeingia kanisani. Dhambi imeingia kanisani. Watu mwache Mungu. Watu hawamtaki Mungu tena. Wanataka dunia.
Watu hawamtaki Mungu tena. Wanataka mbwembwe. Wanataka ulimbukeni.
Kuna watu wanasema wameokoka lakini ni nusu wameokoka. Kuna watu wengi hawajaokoka. Halo? Nilishangaa sana wakati Mungu alipotaka kusema na mimi. Nilikuwa nashangaa sana. Hivi inawezekana? Roho Mtakatifu akasema siku moja kwamba watu hawa wanaishi mara mbili. Yule mtu wa ndani ni tofauti na mtu wa nje. Ni hatari kweli kweli. Kumbe mtu wewe, kumbe hapo unaishi mara mbili wewe. Ndio maana uhusiano wa mkono wa Mungu uko hatari. Kwa sababu unaishi mara mbili. Unaishi mara mbili. Nikiwa mlimani katika maombi, nikakutana mtu ambaye alisikia sauti inamwelekeza kuja kwenye eneo nilikuwa nafanya maombi. Akaja akasema, mimi ni mtumishi lakini nasikia roho inanisukuma kuja kushuka huko. Alipofika akakaa, akaanza kuongea na wakati anazungumza, nikamwambia nasikia Roho Mtakatifu anasema na mimi ndani yangu. Ndani mwako kuna hatari kwa sababu iko roho ya kutangatanga. Alafu Mungu asema na mimi, umemwacha Mungu. Akasema mtumishi, mimi mtumishi kabisa. Akasema sawa. Lakini kuna shida. Naomba tu kubali Mungu akusaidie. Na kitakachofanya uende motoni ni hicho, kujihesabia haki baada ya kugeuka unaposikia maonyo. Sema simsaidie. Kitakachokupeleka kwenye moto, nakwambia mtumishi, mimi sina injili ya mama, utanisamehe. Kama unataka kupona piga makofi. Na kwa sababu Yesu anarudi, nimeambiwa kuwatuelekeza njia kwenda mbinguni. Ndio maana leo anasema tufufue kilichokufa. Kuna kweli imepotea. Kuna kweli imepotea. Lazima turudishe. Kwa baada ya pale akasema basi mtumishi niombee, akapiga magoti. Nikapiga magoti, nilipoweka mkono tu ilikuwa mbaya. Sema ilikuwa mbaya. Sema ilikuwa mbaya.
Yale maroho yamelipuka ndani yake, yale maroho yaliyojaa ndani yake ya kutangatanga, yanayoishi ndani yake. Ndipo nikagundua kwamba mwanadamu anaishi mara mbili, anayezungumza kwa nje ni mwingine na anaendesha maisha ya mtu ni mwingine.
Ni hatari. Mwambie mwenzako ni hatari.
Kwa hiyo tunahitaji kuokoka kuanzia ndani na nje. Yaani mtu wa ndani awe ameokoka kweli kweli na mtu wa nje
awe ameokoka kweli kweli. Piga makofi kwa Mungu vizuri. Kwa hiyo nimepewa injili ambayo kidogo watu wengi wataipenda. Makofi kwa Yesu.
Nimepewa kufufua kweli ya Mungu kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo Habakuki anamwambia Mungu katikati ya ghadhabu, Baba, maana alikuwa analia. Alikuwa analia mbele za Bwana, alimwambia Mungu akalia. Nabii wa
Cheka. Wewe si Mungu anacheka cheka, unacheka cheka. Unacheka cheka. Maombi ya mabadiliko haya kucheka, sio ya kucheka. Maombi ya mabadiliko ya mageuzi yanayohitaji kutengenezwa Mungu, kufinyangwa. Sema kufinyangwa. Kufinyangwa, kufufuliwa, sio maombi ya Mungu unacheka cheka. Yesu alilia alipofufuka kwa Lazaro, hakucheka. Wewe unacheka. Kitafufuka kweli? Hicho kitu kitafufuka? Hakiwezi kufufuka mpaka ulie siku moja. Sema siku sana. Mpaka ulie. Kwa maombi na sala ya Nabii Habakuki hayakuwa ya kucheka, kwa sababu yalihitaji mazingira ya kubadilisha moyo wa Mungu. Lazima uwe maombi yenye kubadilisha moyo wa Mungu, uondoke kwenye ghadhabu uje kwenye rehema. Kwa tunazungumzia habari ya kufufua kilichokufa, tunazungumza ajenda moja ngumu kidogo. Haleluya. Mwambie mwenzako hii ni ajenda ngumu kidogo. Mwambie basi mwenzako, mwambie hii ni ajenda ngumu kidogo. Inahitaji kuokoka kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu hai. Najizuia kuhubiri kwa sababu nikihubiri hapa sitafundisha. Sasa andika, nini maana ya kufufuka? Nini maana ya kufufua kilichokufa? Andika hilo swali hilo. Nini maana ya kufufua kilichokufa? Sema nini maana ya kufufua kilichokufa? Nisaidie kutamka. Nini maana ya kufufua kilichokufa? Andika swali hilo. Nataka nikwambie kwamba ukitaka kuona unabadilika, lazima uwe na wakati wa kujitafuta mwenyewe. Ukitaka kuona unapona, unapokea mabadiliko, lazima uwe na muda wa kujitafuta mwenyewe. Hizo ndio ziandike ngumu kidogo, lakini ziandike. Ukitaka kuona unabadilika, lazima uwe na tabia ya kujitafuta mwenyewe. Sema kujitafuta mwenyewe. Sema tena. Yes. Watu wengi hawana tabia ya kujitafuta wenyewe, ndio maana wanaishi mara mbili, wa nje ni mwingine, wa ndani ni mwingine. Maana hana tabia ya kujitafuta mwenyewe ndani, kujijua huyu ni je, huyu wa nje na wa ndani wanafanana katika semi, katika mwenendo. Je, wanafanana? Je, hawa wanakwenda njia moja au wameshindana? Ukisoma ile habari na Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, soma kidogo pale. Ramashata mandisha. Nabarikiwa sana watu mnaandika, Mungu abariki sana. Sema zangu za kuandika. Kwa jitahidi kuja na daftari na kalamu. Ramashaka. Mimi nimepewa kutuma kuachia maarifa. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Na tujadili kidogo, tujadili kidogo tu. Maana ya kufufua kilichokufa tunamaanisha nini? Je, kuna mtu anaelewa hicho kitu? Je, unaanza kufikiria kugundua nini kimekufa ndani yako? Nataka ugundue mwenyewe. Ingia ndani mwako, anza kujitafuta. Jitafute. Anza kujitafuta ndani. Jitafute. Kila mahali jitafute. Kuna mahali kuna mauti, ipo mauti. Kuna mauti imeingia. Kuna mauti imeingia. Lakini huwezi kugundua mpaka umeingia kujitafuta. Ndipo utagundua. Karibu. Inasemaje? Mhubiri.
Mhubiri sura 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, siku ya kufanikiwa ufurahi,
Karibu. Siku ya kufanikiwa shangilia sana.
na siku ya mabaya ufikiri.
Basi hapo hapo. Mhubiri anasema mambo mawili haya: siku ya kufanikiwa ufanye nini?
Furahi,
Ufurahi, ushangilie, njoo utoe sadaka ya ushu, sadaka ya shukrani, mwambie mchungaji, Mungu ametokea, nimepandishwa cheo, jamani, nimepata binti, nimepata watoto. Furahi siku ya kufanikiwa. Lakini siku ya mabaya, nini maana kufikiri?
ufikiri.
Nini maana kufikiri? Nini maana kufikiri? Andika. Kufikiri maana yake ni kulitazama jambo kwa upya na kwa kina. Kufikiri maana yake Hujakufa. Lakini kwa sababu huna tabia ya kujitafuta, huna tabia ya kujitafuta, kwa unatembea kwenye hali za mazoea ili wakuone kama walivyokuwa walivyokuona. Haleluya. Yule mtu baada ya kuomba naye mapepo yalitoka. Bahati mbaya sana alikuwa wa dini yako. Alikuwa wa dini yako. Sio wa kanisani, lakini alikuwa wa dini yako. Haleluya. Akasema imekuwaje? Mtumishi mlima tuko mlimani. Imekuwaje? Nikasema nenda kafanye toba mtumishi. Nikamwambia hivi, nenda kafanye toba. Unamhitaji Mungu. Nikamwambia nenda kafanye toba. Haleluya. Kwa Biblia inasema wakati wa kufanikiwa ufurahi, lakini wakati wa mabaya ufikiri. Kwa nini hicho kitu kimekufa? Umewahi kufikiri? Na katika kufikiri huwa kuna nguvu ya kufikiri. Sawa? Na ina matunda yake. Nguvu ya kufikiri huwa ina matunda yake. Tunapozungumzia habari ya kufufua kilichokufa, kama utaubeba ujumbe huu halafu uweke mezani kila wakati. Nataka ubebe ujumbe huu hivyo hivyo. Kila ukiamka weke mezani, halafu uone kitakachotokea. Yaani utafakari tu wiki nzima kuanzia leo. Weke meza tu. Hata kama uko ofisini, uandike ukutani kwenye ofisi yako, kufufua kilichokufa katika maisha. Utazame tu na utafakari. Chukua hata dakika 5 tu. Kuna vitu Mungu ataanza kukusemesha. Na kuna vitu vitaanza kufufuka. Na kuna vitu Mungu ataanza kukusemesha. So sema naye kama unaelewa vizuri. Chukua dakika chache. Kwa kanisa tukitaka kutoboa, sema kutoboa. Sema kutoboa. Ukitaka utoboe mwaka huu, jifunze kujitafuta mwenyewe, mwenyewe. Kujitafuta mwenyewe. Ingia ndani, shughulika mtu wa ndani. Ujiangalie ndani mwako. Je, uko uhai? Kama kuna mfu umetokea wapi? Mauti. Mauti. Sijajua nini naongea naye mchana wa leo semina hii. Ili kongamano litakuwa la baraka sana, tutafufua. Tutafufua, tutafufua. Haleluya. Anda rusaka mande. Mando robosia manda. Kuna vitu vinatokea. Kuna vitu vinatokea kwa mtu. Kuna vitu vinatokea kwa mtu. Kuna vitu vinafufuka kwenye maisha yako. Kuna vitu vinafufuka. Kuna vitu vinakwenda kufufuka ndani yako. Kuna vipawa, kuna vipawa, kuna karama, kuna baraka, kuna kibali, kuna neema inakwenda kufufuliwa juu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti huwa ina milango yake ya kuingilia. Yeremia 9:21. Msomaji wangu please. Hebu soma vizuri kabisa watu wasikie vizuri kabisa.
Yeremia 9 mstari wa 21.
Mwenye Biblia afungue pia mwingine mwenye Biblia. Yeremia 9:21.
Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu,
Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu huko.
imeingia majumbani mwetu, majumbani mwetu,
Imeingia wapi? Wewe bwana wewe. Imeingia wapi?
majumbani mwetu,
Ah, wewe mama huyu hapa. Nani mwingine ana Biblia asome? Hivi ni kweli hebu soma. Baba hebu soma. Soma hapo. Biblia yafungua. Jamani fungua wote hapo Yeremia 9:21. Haleluya.
Nasoma. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu.
Na wewe hapo kule mtumishi. Na wewe unasemaje?
Kwa maana mauti imepandia madirishani kwetu, madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu.
Unaona? Malizia kusema nako. Kumbuka sasa.
ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Moja. Unaona sio? Si ajabu sana. Kumbe mauti na kuna watu wanatafuta. Kuna watu wanatafuta. Watu gani wa kwanza?
Watoto wetu vijana.
Wa pili? Sema tusaidie.
Yesu asifiwe.
Sasa tunapenda kupiga mauti, iache watoto, iache vijana kwa jina la Yesu.
Alisema ni kupitia kitabu cha Ezra sura ya 8. Hilo andiko liandika hapo pia. Ezra sura ya 8, alafu nikwambia mambo utakayoombea kwa sehemu hii. Najaribu kuweka msingi na utangulizi leo ili unielewe vizuri. Sema Yesu ni Bwana. Anayenielewa nyosha mkono, anayenielewa nyosha mkono, anayenielewa vizuri kabisa. Ambaye ameanza kubarikiwa nyosha mkono. Ah, kumbe wapo. Umeanza kubarikiwa tayari? Wewe mama wewe, umeanza kubarikiwa? Oh, haleluya, safi sana. Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Haleluya. Ezra. Ujumbe huu wa habari ya kuombea mahitaji haya. Fungua Biblia Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Fungua wote Biblia. Mwenye Biblia fungua. Jamani, kwenye sehemu hii jamani, njoo na Biblia yako. Nitafundisha na tutaomba. Mimi nitakuwa nafundisha kidogo, tunaingia kuomba. Maana kuna mambo ya kuombea Mungu amenipa. Ya kufufua. Soma mwanangu.
Ndipo nikawatenga watu 12 wa
Hiyo sio ya kumi.
Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava,
Ehe. Ndipo nikaamua kufunga penye mto Ahava ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka
na kutafuta kwake njia iliyonyoka.
kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Moja, mbili, maana yake uchumi.
Ijapo message hii iliingia ndani mwangu kwa mzigo mzito ambao sikupata usingizi. Mungu alipoanza kusema mimi habari ya mambo haya, kutafuta njia iliyonyoka kwa Bwana kwa ajili ya mambo makubwa hayo matatu, ijapokuwa nikaongeza la nne. Na safari hii kwenye kongamano hili tutashughulika na mambo makuu manne. Andika maandiko haraka sana. Andika haraka mambo tutakayoshughulika nayo katika wiki hii siku 8. Mambo makubwa tutashughulika nayo katika siku hizi 8 kwa maombi. Nitaomba na wewe, tutakuwa tunaomba yote, tutakuwa tunataja haya. Mambo mangapi? Manne. Sawa, mambo mangapi? La kwanza andika, kujenga uhusiano binafsi na Mungu. Maana kufufua uhusiano binafsi. Ndio hiyo Ezra akasema tukafunga katika mto Ahava ili kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi. Amesema hivyo. Maana yake ni kutafuta uhusiano binafsi na Mungu. Hilo tendo la kwanza hilo. Linamtoa Ezra kwenye familia yake kwenda kujificha katika mto Ahava kwa maombi ya kufunga na kuomba. Akitafuta nini? Njia iliyonyoka kwa ajili ya uhusiano na Mungu. Hiyo ni B. Jambo la pili ambalo tutashughulika nalo, andika B, kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya watoto wetu au uzao kwenye mabano. Kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya uzao au kwa ajili ya watoto wetu. Kutafuta njia iliyonyoka. Hilo la pili. Nataka nikupe vitu, lakini pia nafikiri kuna mambo yanaendelea Tanzania. Kama kuna mtu ameelewa, kama kuna mtu ameshasikia, kama mtu ameshaona, yeye ndio vyombo vya habari, nafikiri nasikia, mwenye masikio anasikia, mwenye macho anaona. Haya mambo yameanza kutokea, nikasema Mungu, natamani kurudi mlimani tena. Nisingekuwa huduma hii ningerudi mlimani tena. Sisikii furaha tena. Naposikia mambo yanaendelea kwa Tanzania, masikio yanawasha. Ila wewe kwa sababu unaona tu kawaida, unaona kawaida. Usikii mzigo wote.
Kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya watoto wetu. Sema hivyo. Sema kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya watoto wetu. Sema tena. Sema tena.
Usio mchawi wa mkutano huu, naomba utamke tu.
Sema kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya watoto wetu. Andika tena C. Kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya uchumi wetu. Kutafuta njia.
Haya mambo yote Ezra yalimsababisha aondoke nyumbani kwake aende katika mto wa Ahava, akamtafuta Bwana, akamlilia Mungu. Kanisa lazima tujue kwa nini ni kanisa. Kwa nini huitwa kanisa? Kwa nini Yesu anaacha heshima yote? Anaacha heshima yote ya kuheshimiwa akajitoa kwa ajili ya wanadamu au haufikiri wanadamu. Kwa nini? Kwa nini? Na wewe kwa nini uitwe Mkristo na usiishi Kristo?
Kwa nini uitwe Mkristo alafu usiishi Kristo?
Alikuja kufanya, alikiishi. Mkristo kama Mkristo hatuwezi kuishi Ukristo, ni hasara. Rudi kule kwa kufanya ulikuwa unafanya. Haina maana tena. Halo? Halo? Wanainjili halo? Wana wa Injili halo? Makofi kwa wanainjili. Kwa hiyo kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya uchumi wetu. Alafu D, andika kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya huduma. Haya ni mambo matatu, manne tutayaombea kwenye kongamano letu. Na nataka unisaidie kushughulikia hata ukiwa nyumbani kwako, hata ukiwa kazini kwako, mambo ya kufunga na kuomba. Ombea mambo nane hapo. Mambo mangapi? Nyosha, nyosha. Mambo mangapi? Nyosha juu nielewa. Nyosha. Mambo mangapi? La kwanza, ehe. Jambo la pili, kuombea watoto. Jambo la tatu, kuombea uchumi. Jambo la nne, kuombea huduma. Uifufuke ndani yako. Huduma ndio lango kuu la baraka. Haya mambo nakwambia mtumishi wa Mungu, yalinitesa sana. Sikupata amani. Nimekaa mlimani siku 100. Unaweza kama nikashangaa. Nimekaa mlimani siku 100, nilikuwa naomba haya. Mahitaji yalikuwa ni haya matatu. Haya manne. Haleluya. Mungu amesema ni mambo mengi, tuendelee kusomeshana wakati tuendelea sehemu hii ya kongamano hili. Kama una masikio, kama unataka Mungu kweli, njoo kwenye kongamano hili. Uje tuombe pamoja. Niliporudi huku, nilikuwa na simu kubwa, bahati mbaya ikapotea, nikawa safarini huko. Nilikuwa na simu kubwa, kwa hiyo mambo mengi nikawa siyapati. Nimekuja kutokea uraiani na kukutana na habari za kina Mwakyembe, yale waliyosema. Wangapi wameona? Wamesikia? Wachache tu. Nyosha mkono juu, mlioona, mliosikia. Mmesikia kile kinaendelea. Ni hatari. Huwezi kupata raha ya kula. Mambo yanaendelea Tanzania. Madanguro, uharibifu wa vijana wetu. Vijana wetu walikuwa haliwa. Mpaka leo kuna kituo kikubwa kimetangazwa. Ukanda huu wa mashoga. Kipo kituo kikubwa hapa kimetangazwa. Lakini kikubwa kingine kipo katikati ya mji hapa. Kuna mashoga wanaume 300, kituo kimoja hicho. Hello. Fuatilia taarifa tu. Na natamani wiki hii mje kwa wingi tuombee. Anayenielewa piga makofi. Amua kuokoka mtumishi wa Mungu. Amua kuokoka kweli kweli. Amua kuwa mtumishi wa Mungu, amua. Amua, wengine tulishaamua. Dunia tukaambia kaa pembeni dunia. Wengine tulishaambia dunia kaa pembeni, kaa pembeni. Haleluya. Makofi kwa Yesu aliye hai. Amua kuiambia dunia, dunia kaa pembeni dunia. Sikuhitaji, mhitaji Yesu. Mimi ni wa Yesu, sio wa dunia hii. Kwa kuna mambo ya uharibifu kama alivyoona Ezra mtumishi wa Bwana, kama alivyolia Habakuki mbele za Bwana, akasema Bwana, kumbuka rehema katika ghadhabu yako, maana Bwana una kazi unataka kuangamiza watu. Ezra akaenda mbele za Bwana akajificha, akaenda katika mto wa Ahava akafunga na kuomba, kutafuta usalama binafsi wao waliouawa, lakini pia kwa ajili ya kutafuta njia iliyokuwa kwa ajili ya watoto, maana watoto wao walimwacha Mungu, walitekwa na dunia, dunia ikawateka. Mambo haya hayakumpa amani mtumishi wa Mungu Ezra. Lakini jambo lililotokea la tatu ni hali ya uchumi, kuanzia mtu binafsi mpaka kwenda kwenye taifa, ilikuwa ni hali mbaya. Maombi ya Ezra ukiyasoma ile sura ya 10 utaona alikuwa maombi sio ya kucheka nilivyokuambia, alikuwa na garagara, alikuwa na garagara, anaomboleza mpaka wananchi wote na ndugu wengine wakakusanyika wakimstaajabu, wakishangaa, kwa sababu alikuwa anaombolezea ile mazingira, hana furaha juu ya watoto, hana amani, hawafurahii. Unajua tunapewa watoto tuwafurahie. Anasema amen, amsha mkono.
Amen.
Tunapewa watoto tufanye nini?
Tuwafurahie.
Tuwafurahie.
Sio watoto wawe laana badala ya kuwa baraka. Mungu anakupa watoto ili ufurahie, wawe baraka kwako kama ulivyokuwa baraka.
Amen.
Tumshangilie Yesu.
Amen.
Tunapewa watoto ili tuwafurahie. Mimi natamani kufika kwa mama yangu anifurahie, aseme katoto kangu kamekuja jamani, katoto kangu jamani, awaambie mpaka wengine kule, katoto kangu kamekuja jamani.
Sio aseme mtoto limekuja, hadi mimi nitamani nikajifiche, si wapi nikajifiche jamani, si nikajifiche mtoto limenishinda jamani. Sio mpango wa Mungu huo. Sio mpango wa Mungu huo. Sio mpango wa Mungu huo. Mpango wa Mungu tuweze kufurahia uzao wetu. Uwe baraka kwako ule uzao.
Amen.
Nyosha mkono wako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, naleta uzao wangu katika mikono yako.
Baba, katika jina la Yesu, naleta uzao wangu Katika mikono Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mauti uliyevamia kwenye nyumba zetu, kwa jina la Yesu, toka.
Mauti uliyevamia kwenye nyumba zetu, kwa jina la Yesu, Toka.
Mauti uliyevamia uzao, uchumi, utumishi wetu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka.
Mauti uliyevamia uzao, uchumi,
Ewe mauti, ewe mauti, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka
Mauti, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mauti, toka, toka, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia vijana, achia vijana, achia vijana, achia wababa, achia wamama, achia mauti, toka, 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 toka.
Yes. Mikono miwili kwa Bwana. Yes. Kuna mtu akajaliwa, nyosha mkono wako juu kwa Bwana. Rama shaka. Mkono wako juu kwa Bwana. Konda Masaya. Iko mauti imevamia. Nyumba yako imevamia. Iko mauti imeingia. Maandiko yanasema mauti imeingia. Imeingia manyumbani mwetu. Imeingia. Imeingia wapi? Wapi? Hebu ingia. Hebu ingia na chumba chako. Ingia na chumba chako. Anza kutafakari wapi mauti imeingia. Wapi mauti imeingia? Hebu ingia, anza kujitafuta wapi imeingia. Kwa watoto imeingia, kwenye ndoa imeingia, kwenye biashara imeingia. Mauti tunakwenda kuiondoa leo. Tunakwenda kuiondoa leo. Nimetumwa kama nabii. Nimetumwa kwa mamlaka. Nimetumwa na Bwana. Nimetumwa kusema hiyo mauti ndani yako. Popote ilipo inakwenda kuondoka. Leo itaondoka, leo itaondoka. Kila mauti ilipoingia, imeingia kwa watoto wako. Watoto wamekuacha, wazazi wao wamekuacha, mume wako amekuacha, amekukimbia, na yule mchumba, wale kuchumbi watano wote wamekimbia. Leo tunakwenda kutangaza uhai. Leo ni leo, leo ni leo. Ile roho ya mauti iliyotumwa juu yako leo itakuachia leo. Yes. Rama mama mama. Rima mama mama mama. Mande. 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 Wako wapi waombolezaji leo? Wako wapi leo? Wanaoshuhudia mauti zimevamia ndani yao. Nimetuma nikwambie ni wakati wako wa kutoka usingizini. Uamke sasa, ushinde mauti, upigane mauti iliyovamia juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya kampuni yako. Yes!
Mande sheke. Mandorokoshaka.
Yes.
Mandarosaka.
Yes.
Mikono miwili.
Mande sheke.
Mikono miwili kwa Bwana.
Mandorokoshaka.
Ishara ya kusurrender. Ishara ya kusurrender. Mwinulie Bwana mikono yako, ishara ya kusurrender. Halafu acha story na mtu. Uwe story na Bwana. Uwe story na Bwana. Mwinulie Bwana mikono yako, ishara ya kusurrender.
Ukiona kuna mtu anakusumbua, toka, toka, mwache. Nataka kila mmoja atulie kwa Bwana. Halafu anza kutafakari mauti imeingia wapi. Mauti imevamia wokovu wako. Umeokoka lakini maisha yako hayako sawasawa. Maana mauti imekuvamia. Mpaka kwenye utumishi wako, kwenye wokovu wako, unasema okoka, lakini kuna roho inakusumbua, kuna roho inakutesa. Mauti imevamia, inaingia dirishani, inaingia kwenye ndoa, ikaingia kwenye biashara, ikaenda kwa watoto, watoto wako.
Ingia ndani ya chumba chako, anza kujitafuta. Anza kujitafuta, ingia kwenye mambo ya roho. Ingia kwenye chumba chako. Anza kulia mbele za Bwana. Kama Habakuki alivyolia, akamwambia Bwana, katika ghadhabu yako kumbuka na rehema. Maana aliomba rehema, Habakuki akamwambia Bwana katika sala zake, katika maombi yake, akamwambia Bwana, akamwambia Bwana, akasema Bwana. Yes. Rabababa. Madosa.
Yes. Rabababa. Rabababa. Nitakushangaa kama huombi. Kama huombi nitakushangaa sana. Kama huombi nitakushangaa. Kama huombi nitakushangaa. Kama huombi nitakushangaa. Kama huombi nitakushangaa. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kama Habakuki. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Katika ghadhabu yako kumbuka rehema. Bwana. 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 Yes. Rabababa. Rabababa. Kwa nini ufe? Kwa nini ufe? Kabla wakati wako. Kwa nini ufe? Kwa nini ufe? Kabla wakati wako. Kataa kufa. Kataa ndani yako. Kataa mauti. Kataa mauti ndani yako. Kwa jina la Yesu. Rabababa. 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 Yesu kwa toba, omba rehema kwa Bwana kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya elimu yako, kwa ajili ya mahusiano yako, kwa ajili ya huduma yako. Mauti toka! Mauti toka! Toka mauti! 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 Kwa jina la Yesu. Toka mauti! Toka mauti! Toka mauti! Toka mauti! Kwa jina la Yesu. Kila mauti, naongea kila mauti, kila mauti. Yes. Rabababa. Yes. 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 Rabababa. Rabababa. Iko mauti imevamia ndoa yako, iko mauti imeingia, imeingia, inashambulia uzao, inashambulia uzao, inashambulia ndoa, iko mauti inashambulia, inashambulia, inashambulia. Leo ikataa, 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 leo ikataa. Yes. Rabababa. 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 Mauti. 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 Kuna roho inakung'ang'ania. Kuna roho inakung'ang'ania mauti kataa. Ikung'ute ndani yako ikataa. Ikemee ndani yako. Ikemee ndani yako. Kemea, kemea. Kemea ndani yako. Kemea hiyo roho ndani yako. Ikemee kwa jina la Yesu. Ikemee hiyo roho ndani yako. Ikemee kwa watoto wako. Ikemee kwenye biashara yako. Ikemee kwenye ajira yako. Ikemee kwenye nafasi yako. Nafasi yako ya kazi. Kemea, kemea. Kemea, kemea. Kemea, kemea. Kemea, kemea. Kemea, kemea. Kemea, kemea. Rabababa. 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 Bado hujaomba kwa mazingira leo, bado hujaomba, bado hujaomba. Tunatamani kuja mbele za Bwana mpaka tupokee majibu. Leo ni leo, kama tapindo, kama tapindo mwanamke leo, kama tapindo Bwana leo, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Rababa, rababa. Jamani, ukiambiwa kupiga magoti, napiga magoti. Usilete utani kwa Mungu. Ukiambiwa kupiga magoti, piga magoti mbele za Bwana. Usilete utani kwa Mungu. Usilete utani kwa Mungu. Kwa nini ufe? Kwa nini ufe? Na Yesu yupo.
Makaburi, makaburi waliozikia ndoa yako, makaburi waliozikia kibali chako, leo yanatapika, leo yanatapika, yanakutapika, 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 yanakutapika leo. Toka mauti, toka mauti, yes, toka mauti. Mwache mwanamke huyu, mwache mwanamke huyu, mwache mwanamke huyu, mwache mwanamke huyu, mwache, ache haraka, ache maisha yake, ache watoto wake, ache haki zake, ache miliki zake. Mauti, toka mauti, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes. Rabababa. Rabababa. Rabababa.
Yes.
Rabababa. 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 Yes. Anayechukia maasi aliye mbele za Mungu kwake. Anayechukia maasi.
Yes.
Anayechukia mahali maisha yake. Mwambie Bwana tuangalie tena. Kama Habakuki. Mwambie Bwana katika ghadhabu yako kumbuka na rehema Bwana. Katika ghadhabu yako Yesu, kumbuka rehema. Yesu. Oriamashi, Mandorobose, Mandorobokoshi, Mandorobose, Mandoshete, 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 Rikorobokoshi, Mandorobokoshi. Inua mikono kwa juu. Inua mikono kwa juu. Ukapiga magoti hivyo, inua mikono kwa juu. Ramashanta. Inua mikono kwa juu. Mandorobokoshi. Inua mikono kwa juu. Mandorobokoshi. Mandeshete. Mauti kwa chini. Mauti. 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 Chomoka. Mauti. Toka. Mauti. Mauti. Toka. Mauti. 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 Ewe mauti, wewe roho uliyetoka kuzimu, toka maisha ya mtumishi wa Bwana. Tangaza uhai, tangaza uzima, tangaza ufufuo, tangaza ufufuo kile kilichokufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uhai, uhai, uhai mwanangu, uhai uingie ndani yako. Kilichokufa leo, kibali chako kipya, kibali kipya kikafufuke, kikafufuke, kikafufuke kibali chako. Roho ya upendeleo ukumbukwe tena. Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke. Bwana, toka mauti, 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 toka chama chako kwa jina la Yesu. Sijasema ondoka, msiondoke, subiri hapo. Kwa jina la Yesu. Mauti toka, mauti toka, mauti toka, toka macho mwanamke huyu. Mauti toka, toka mauti, toka mauti, toka, toka, toka mauti, toka mauti, toka, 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 toka. Ulipojificha, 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 ulipojificha. Natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu. Ulipojificha, toka mauti, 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 toka, toka chomoka. Yes. Ulipojificha, achia damu ya Yesu. Ulipojificha, ulipojificha, natuma damu ya Yesu. Toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, mauti, Jina la Yesu. Mauti. Toka mauti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mauti, kila mauti juu yake.
Rabasha. Ewe roho.
Kwa jina la Yesu.
Ewe roho uliyejificha.
Kwa jina la Yesu.
Unayemtesa mtu huyu. Mauti. Achia afya yake. Toka mauti. Toka mauti. Achia maisha yake. Toka. Roho ya makaburi. Roho ya makaburi. Toka achia maisha yake. Toka achia. Toka mauti. Toka mauti. Yes. Leo nafunguliwa. Nalo tangazo. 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 La kufufua. Nalo tangazo. Yes. Yes. Rababash. Rababash. Kwa jina la Yesu. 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 Ayatoka. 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 Mauti. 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 Acha watoto wake. Acha watoto. Acha watoto. Toka mauti. Kwa jina la Yesu. Rababasha. Mandorobokusha. Mauti. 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 Chomoka. Chomoka. Chomoka mauti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mauti toka. Mauti toka. Mauti toka. Mauti toka. Mauti toka. Mauti toka. Toka chama chake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka achia. Toka achia.
Kwa jina la Yesu.
Ulipojificha, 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 ulipojificha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naachia damu ya Yesu, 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 naachia damu ya Yesu.
Ulipojificha, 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 ulipojificha,
Mauti toka.
Nacheza na Yesu, nacheza na Yesu, nacheza na Yesu, nacheza na Yesu, nacheza na Yesu.
Mauti. Toka mauti. Kwa jina la Yesu. Rabababash. Mandesheke.
Toka kwa jina la Yesu.
Rikarabokoshente. Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Rabababash.
Endelea kuomba.
Mandesheke.
Kata mauti ndani yako.
Rikarabokosente.
Kata mauti ndani yako.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kata mauti ndani yako. Kata mauti ndani yako. Haya, toka.
Kata mauti ndani yako, kata mauti ndani yako, kata mauti ndani yako, kata mauti ndani yako.
Toka. Toka. Toka mauti. Toka mauti. Moja.
Haya, toka,
Mbili. Akaondoka.
toka mauti, toka mauti.
Akaondoka. Akaondoka. Acha maisha yake.
Moja, mbili, akaondoka, akaondoka, akaondoka.
Acha maisha yake. Toka. Toka. Ulipojificha, ulipojificha, natuma moto, natuma moto, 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 moto.
Acha maisha yako, acha maisha yako,
Ulipojificha kwa maisha yake, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu.
Ulipojificha, ulipojificha, natuma moto, natuma moto, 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 moto. Ulipojificha kwenye maisha yake, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Ufufuo, ufufuo, ufufuo. Nafufua mlichoua, nafufua mlichoua.
Ufufuo, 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 nafufua mlichoua, nafufua mlichoua,
Nafufua leo walichoua kwenye maisha yake. Leo nafufua walichoua, walichoua kwenye maisha yake.
nafufua leo mlichoua kwenye maisha yako.
Mauti toka, naongea na roho.
Leo nafufua mlichoua, walichoua kwenye maisha yako.
Kila mlichoua leo nafufua. Nimetuma kufufua.
Mauti toka, naongea na roho.
Haya, ondoka mauti. Naongea na mauti.
Kila mlichoua leo nakufufua, nimetuma kufufua.
Chomoka. Chomoka.
Haya, ondoka mauti, naongea na mauti.
Mnamwachia mwachie. Mnamwachia mwachie. Mnamwachia mwachie. Mnamwachia mwachie. Mnamwachia mwachie.
Mnamwachia mwachie, mnamwachia mwachie, mnamwachia mwachie, mnamwachia mwachie, mnamwachia mwachie.
Naongea na roho. Mnamwachia mwachie. Moja, mbili, ya tatu mwondoke.
Naongea na roho, mnamwachia mwachie.
Chomoka ndani yake.
Moja, mbili, ya tatu ondoke.
Chomoka. Mauti leo kwa jina la Yesu.
Toka ndani yake, toka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mauti ya leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chomoka. Peleka pale, peleka pale, peleka. Peleka. Kwa jina la Yesu. Beba peleka. Chukua beba. Mtumishi. Peleka peleka.
Kwa jina la Yesu.
Mauti mwachie. Toka, toka. Peleka kule. Naongea na kila mauti. Kwa jina la Yesu.
Mauti mwachie, toka, toka. Naongea na kila mauti kwa jina la Yesu.
Simama, simama, simama.
Simama juu, simama, simama juu, simama juu, simama juu. Simama. Simama kwenye kiti.
Kufufua, amekuja kufufua vipawa na karama.
Roho ya mauti saa yake imeisha ya kukaa ndani yake.
Mauti toka ndani yake, toka nje maisha yake, kila mahali mlikojificha.
Bwana ufufua amekuja kufufua mauti
Wewe ni roho na mimi naongea katika roho.
toka kila mahali mlikojificha.
Toka, chomoka, toka, chomoka kwa jina la Yesu.
Wewe ni roho na mimi naongea katika roho.
Na mimi na damu ya Yesu juu yako, damu ya Yesu ikanena uzima, ikaleta uhai ndani yako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, na mimi na damu ya Yesu juu yako, damu ya Yesu ikanena uzima, ikaleta uhai ndani yako katika jina la Yesu.
Mauti, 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 toka! Natangaza ufufuo na uzima, ufufuo, fufuka upya, maisha yako, afya yako ikawe bora katika jina la Yesu Kristo.
Mauti, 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 toka! Natangaza ufufuo na uzima, ufufuo, fufuka upya, maisha yako, afya yako ikawe bora katika jina la Yesu Kristo.
Rababababasha, rababababasha, mande keshekere. Shetani, umwachie mwanamke huyu, ni mtumishi wa Mungu.
Rababababash, rababababash, mande keshekere.
Unasikia shetani, roho mauti juu yake, chomoka,
Shetani, umwachie mwanamke huyu ni mtumishi wa Mungu.
chomoka mauti.
Unasikia shetani, roho mauti juu yake,
Ulipojificha, ulipojificha, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye mafanikio, chomoka, achia.
ulipojificha, ulipojificha, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye mafanikio, toka, mahali popote ulipojificha, saa ya kuondoka ni sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mahali popote ulipojificha, saa ya kuondoka ni sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mauti toka ulipojificha, ulipovamia, achia maisha ya mtoto huyu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mauti toka mahali ulipojificha, ulipovamia, achia maisha ya mtoto huyu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mauti kila mahali, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Rabakashata mandeke shekerebosa.
Mauti kila mahali, achia maisha yake kwa jina la Yesu.
Mauti kokote ilikovamia maisha yako, na iamuru kuanzia leo kuachie uhai ukaingie, roho ya kustawi kaingie, roho ya kubarikiwa kaingie, roho ya kufanikiwa kaingie, roho ya hasara na mahangaiko naiondoa, roho ya mahangaiko naiondoa kwako.
Rabakashata mande koshekerebosa. Mauti kokote ilikovamia maisha yako, na iamuru kuanzia leo kuachie uhai ukaingie, roho ya kustawi ikaingie, roho ya kubarikiwa ikaingie, roho ya kufanikiwa ikaingie, roho ya hasara mahangaiko naiondoa, roho ya mahangaiko naiondoa kwako.
Chomoka mauti. Yes. Ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka. Mlipokaa ndani yake, mlipokaa ndani yake,
Yes. Ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka.
kwa jina la Yesu Kristo, naongea na hizo roho zote za mauti na kuzimu, kila agano mauti na kuzimu lililotengenezwa juu yako, chomoka kwa jina la Yesu.
Mlipokaa ndani yake, mlipokaa ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, naongea na hizo roho zote za mauti na kuzimu, kila agano la mauti na kuzimu lililotengenezwa juu yako, toka kwa jina
Chomoka. Natangaza kufunguliwa kwako. Lile kaburi, lile kaburi, lile kaburi la kutengenezea, lile kaburi, lile kaburi, lile jeneza, lile jeneza, lile jeneza, lile jeneza, lile jeneza, lile jeneza, nalivunja leo.
natangaza kufunguliwa kwako. Lile kaburi, lile kaburi, lile kaburi la kutengenezea, lile kaburi, lile kaburi, lile jeneza, lile jeneza, lile jeneza,
Vunjika, vunjika haraka, vunjika haraka, vunjika haraka.
lile jeneza,
Hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza la ndoa yako, hilo jeneza la baraka zako, hilo jeneza la baraka zako, la hatima yako, la nyota yako, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza leo.
lile jeneza, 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 la ndoa yako, lile jeneza, la baraka zako, lile jeneza, la baraka zako, la hatima yako, la nyota yako, lile jeneza, lile jeneza, lile jeneza.
Yes. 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 Mwachie mtumishi wa Mungu. Mwachie haraka.
Yes.
Mwachie haraka.
Yes.
Mwachie haraka, mwachie.
Yes.
Chomoka.
Mwachie mtoto.
Mauti.
Mwachie. Mwachie.
Mauti.
Mwachie. Mwachie.
Hiyo mauti naiondoa leo. Leo nakuondoa mauti. Nakuondoa mauti leo. Chomoka ndani yake.
Hiyo mauti naiondoa leo.
Mauti.
Leo nakuondoa mauti.
Yes.
Nakuondoa mauti.
Mwisho wa kumtesa.
Toka ndani yake.
Mwisho wa kuua vitu vyake.
Mauti.
Umeua vitu vingi. Umeua vitu vingi ndani yake.
Mwisho wa kumtesa.
Leo mwisho.
Mwisho wa kuua vitu vyake.
Natangaza ustawi, kukua na kuongezeka kwa jina la Yesu.
Umeua vitu vingi. Umeua vitu vingi ndani yake.
Rakamandosha.
Mwisho. Natangaza ustawi, kukua na kuongezeka kwa jina la Yesu.
Mandorobosha. Mandorobosha. Rikamandobosha.
Rakabokosa.
Mauti uliyotumwa.
Mandorokosa.
Mauti uliyotumwa.
Mandorosa.
Mauti uliyotumwa.
Rikamandorokosa.
Naongea na wewe.
Mauti uliyotumwa.
Mauti uliyotumwa.
Mauti uliyotumwa.
Mauti uliyotumwa.
Mauti uliyotumwa.
Hautamuua, hautamuua tena.
Naongea na wewe. Mauti uliyotumwa.
Toka!
Mauti uliyotumwa.
Toka!
Hautamuua.
Toka!
Hautamuua tena.
Toka! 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 Toka mauti! Toka mauti! Toka mauti! Toka mauti! Kwa jina la Yesu.
Toka mauti. Toka mauti.
Rakabashata.
Toka mauti.
Mandorokusha.
Toka mauti. Kwa jina la Yesu.
Mandorokushata. Mandokushaka.
Rakabosata.
Chukua mtoto.
Mandorokosa.
Rakamondorokosa.
Mandorokosa.
Mando Mandoshaka.
Mandokosa.
Mandoshaka.
Rakamondorokosa.
Mandoshaka. Mandoshaka.
Mandoshaka. Mandoshaka.
Wewe ni nani?
Mandoshaka.
Wewe ni nani?
Mandoshaka.
Wewe ni nani? Umetoka wapi?
Wewe ni nani?
Na kusemesha umetoka wapi?
Wewe ni nani?
Nimetuma kukuondoa leo.
Wewe ni nani?
Umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Nakusemesha umetoka wapi?
Unafanya nini ndani yake?
Ndoa leo.
Umekuja
Umekuja kufanya nini? Mpaka ongee, mpaka ongee.
Unafanya nini ndani yake?
Nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu.
Umekuja kufanya nini?
Roho ya kichawi na kuzimu, roho ya kimaagano, ilo agano lenu mlioagana mauti.
Umekuja kufanya nini? Mpaka ongee. Nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu.
Nini shida yenu?
Roho ya kichawi na kuzimu, roho ya kimaagano, ilo agano lenu mlioagana mauti.
Mnataka nini? Mnamtumiaje? Mnamtumiaje? Mnamtumia kufanya nini?
Nini shida yenu? Mnataka nini?
Unaondoka ndio wapi? Toka!
Mnamtumiaje? Mnamtumiaje?
Kazi yenu nini? Kazi yenu nini?
Mnamtumia kufanya nini?
Kazi yenu kwa jina la Yesu nakuomba ongea.
Mnamweka ndani. Kazi yenu nini?
Toka haraka.
Kazi yenu nini?
Kazi yako nini?
Kazi yenu nini? Kwa jina la Yesu nakwambia ongea.
Unafanya nini ndani yake? Toka, ongea haraka. Mnakaa tu.
Kazi yenu nini?
Kwa nini mnaua mambo yake?
Unafanya nini ndani yake?
Chomoka achia. Chomoka mauti.
Kwa nini mnaua mambo yake?
Hamtamtesa tena. Roho za kuzimu, roho za uchawi na kuangamiza, hiyo damu iliyomeza damu za wanadamu mtamtapika kwa jina la Yesu.
Hamtamtesa tena roho za kuzimu, roho za uchawi na kuangamiza, hiyo damu iliyomeza damu za wanadamu mtamtapika kwa jina la Yesu.
Ramashata mandeshe liprobokushata. Shetani mwachie mwanamke huyu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Rama mandeshe likorobokosanta.
Mauti toka, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu.
Shetani mwachie mwanamke huyu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mauti toka, toka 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 kwa jina la Yesu.
Achia roho ya uzima ndani yako katika jina la Yesu.
Na roho ya uzima ndani yako katika jina la Yesu.
Ramashata mandeshe. Mauti, mauti nakwambia, naongea na mauti,
Mandeshe mauti, mauti nakwambia, naongea na mauti,
mauti, mauti uliyotuma kuloga maisha yake, kuua maisha yake.
mauti, mauti uliyotuma kuloga maisha yake, kuua maisha yake.
Sasa naamuru mauti ondoka, rudi ulikotokea, rudi ulikotokea, toka haraka, toka mara ya kwanza, toka mara ya pili, toka mauti, urudi ulikotokea.
Sasa naamuru mauti ondoka, rudi ulikotokea, rudi ulikotokea. Mara ya kwanza, mara ya pili, mauti, rudi ulikotokea.
Aliyewatuma mrudini sawa, kwa jina la Yesu. Mandorosa
Aliyewatuma mrudini sawa, kwa jina la Yesu.
Aramashanta mando shaka mando shaka mandaka shaka mando bokoseke manda shaka.
Mandosha Haramashanta mando shaka mande mando shaka mandaka shaka mando robokoseke manda shaka moto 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 penya kuanzia utosini.
Moto, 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 penya kwanza utosini. Natuma umeme kama moto, natuma umeme kama moto ukaunguza roho za mauti, mauti iliyotuma kuangamiza vitu vyako, maisha yako na uhai wako.
Natuma umeme kama moto, natuma umeme kama moto kaunguza roho za mauti, mauti iliyotuma kuangamiza vitu vyako, maisha yako na uhai wako.
Chomoka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Ilikuwa imetengenezwa kwa jina la Yesu naiondoa, na achilia uzima kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye maji, kwenye mishipa, kwa jina la Yesu Kristo.
Mauti iliyokuwa imetengenezwa naiondoa kwa jina la Yesu, naiondoa. Mauti ilikuwa imetengenezwa kwa jina la Yesu, naiondoa. Naachilia uzima kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye maji, kwenye mishipa, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka mauti, toka, toka, toka. Hamtamuua, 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 hamtamuua.
Hamtamuua, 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 hamtamuua.
Yes, hamtamuua, hamtamuua, hamtamuua.
Yes, hamtamuua, hamtamuua, hamtamuua.
Naachilia uzima ndani, naachilia uzima ndani. Pepo mauti uliyotuma.
Naachilia uzima ndani, naachilia uzima ndani.
Yes, yes,
Pepo mauti uliyotuma.
yes.
Yes,
Uzima tembea, uzima uwe ndani yako, uzima uwe ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
yes, yes. Uzima tembea, uzima uwe ndani yako, uzima uwe ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangu sasa uwe mzima, uishi maisha marefu yenye uzima tele katika jina la Yesu.
Tangu sasa uwe mzima, uishi maisha marefu yenye uzima tele katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Magonjwa ya mauti toka, magonjwa ya kuashiria mauti toka, mwachia mtoto, vunja madhabahu ya mauti kwa jina la Yesu, mauti na kuzimu, toka, achia maisha ya mtoto, vunja, tangaza uzima, tangaza afya bora, akakuwa na kuongezeka, akistawi katika jina la Yesu Kristo, akipenda maji na damu, katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Rama mama shata.
Mshangilie Bwana Yesu.
Mauti, mauti, mauti.
Shata mandesha rokoboko shanta ndawiya bosaka mando shaka.
Toka mauti kwa jina la Yesu.
Natangaza afya kuanzia sasa mwanamke.
Ramazante mandesha rokoroboko shanta ndario bosak mande shaka.
Afya yako imefunguliwa kuanzia sasa. Natangaza afya kama mtumishi wa Mungu.
Natangaza afya kuanzia sasa mwanamke.
Natangaza uzima kama mtumishi wa Mungu.
Afya yako imefunguliwa kuanzia sasa.
Kama mtumishi aliyetumwa kufufua yaliyokufa.
Natangaza afya kama mtumishi wa Mungu.
Natangaza mishipa hii kuwa salama.
Natangaza uzima kama mtumishi wa Mungu.
Natangaza uzima ndani yako.
Kama mtumishi aliyetumwa kufufua yaliyokufa.
Damu ya Yesu itembee ukalete uhai ndani yako.
Natangaza mishipa hii kuwa salama.
Kwa jina la Yesu Kristo hai.
Natangaza uzima ndani yako.
Mauti kwa jina.
Damu ya Yesu itembee ukaleta uzima ndani yako.
Toka!
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka mauti. Roho ya mauti.
Mauti kwa jina.
Ondoka. Ondoka uliyetumwa kutoka kuzimu.
Toka mauti.
Uliyetoka kutoka kuzimu.
Roho ya mauti.
Mwachie mwanamke huyu.
Ondoka.
Achia mwili wake.
Ondoka uliyetumwa kutoka kuzimu.
Achia mifupa yake. Achia mwili wake.
Uliyetoka kutoka kuzimu.
Natangaza uponyaji.
Mwachie mwanamke huyu. Achia mwili wake.
Natangaza uponyaji.
Achia mifupa yake.
Natangaza uponyaji.
Achia mwili wake.
Natangaza uponyaji.
Natangaza uponyaji.
Natangaza uhai. Natangaza uhai.
Natangaza uponyaji.
Uhai kwa mifupa.
Natangaza uponyaji.
Uhai kwa mkono wako kwa Bwana.
Shangilia Bwana Yesu. Inua mkono wako juu.
Samahani mtumishi.
Inua mkono wako kwa Bwana.
Samahani. Inua mkono wako kwa Bwana. Sema Bwana Yesu.
Kama mtumishi.
Naomba sauti yako. Sema juu wote.
Sema.
Sema Bwana Yesu.
Inua mkono wako kwa Bwana. Sema Bwana Yesu.
Neema yako mpya ikanijilie katika jina la Yesu.
Sema juu wote. Sema Bwana Yesu. Neema yako mpya ikanijilie katika jina la Yesu.
Neema mpya ikanijilie katika jina la Yesu. Kwenye maisha yangu nikaone upya maisha mapya kwenye familia, nikaone maisha mapya kwenye kazi, kwenye afya, katika jina la Yesu.
Neema mpya ikanijilie katika jina la Yesu. Kwenye maisha yangu nikaone upya maisha mapya kwenye familia, nikaone maisha mapya kwenye kazi, kwenye afya, katika jina la Yesu.
Nikaone upya, nikaone ukombozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nikaone upya, nikaone ukombozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nikaone baraka, nikaone kuinuliwa katika jina la Yesu. Wiki hii Bwana wangu ukafufue kilicho changu, kilicho haki yangu kikafufuliwe, baraka zangu, kibali changu kikafufuliwe, heshima yangu iliyopotea, heshima,
Nikaone baraka, nikaone kuinuliwa katika jina la Yesu. Wiki hii Bwana wangu ukafufue kilicho changu kikafufuliwe, kikafufuliwe, baraka zangu, kibali changu kikafufuliwe, heshima yangu iliyopotea, heshima,
thamani yangu ikanirudie katika upya, thamani yangu iliyopotea ikanirudie katika jina la Yesu.
thamani yangu katika upya, thamani yangu iliyopotea ikanirudie katika jina la Yesu.
Heshima yangu, heshima yangu kuanzia nyumbani kwangu na kwingine kote, heshima yangu ikanirudie na thamani yangu ikanirudie katika jina la Yesu.
Heshima yangu kuanzia nyumbani kwangu na kwingine kote, heshima yangu ikanirudie na thamani yangu ikanirudie katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Asante sana. Usikae kama hujaambiwa, usikae kama sijasema ukae. Unaweza kusimama, simama.
Asante sana.
Unaweza kusimama, simama. Labda namba haiwezi kusimama.
Usikae kama hujaambiwa, usikae kama sijasema ukae.
Bwana asifiwe sana.
Unaweza kusimama, simama. Unaweza kusimama, simama.
Tumeanza kazi.
Labda ile ndio haiwezi kusimama.
Semina hii haitakuwa ya kawaida sana kwa sababu itakuwa ya matukio.
Bwana asifiwe sana.
Haitakuwa ya kawaida sana kwa sababu itakuwa semina ya matukio.
Tumeanza kazi. Semina hii haitakuwa kawaida sana kwa sababu itakuwa matukio.
Sasa kwa sababu ujumbe ndio pia una matukio.
Haitakuwa kawaida sana kwa sababu itakuwa semina ya matukio.
Kwa hiyo njaa, naomba uwe na njaa na kiu ya kumwona Bwana.
Sasa kwa sababu ujumbe ndio uliopewa na matukio.
Njaa yako iwe ni nini?
Kwa hiyo njaa, naomba uwe na njaa na kiu ya kumwona Bwana.
Unapokuwa nyumbani bila Mungu, nataka nikuone kwenye kongamano hili. Nimeona makongamano mengi, lakini nataka nikuone kwa upya.
Njaa yako iwe ni nini? Unapokuwa nyumbani bila Mungu, nataka nikuone kwenye kongamano hili.
Kilichokufa kikafufuliwe.
Nimeona makongamano mengi, lakini nataka nikuone kwa upya.
Sasa nyumbani kwako ukiamka usiku saa 8, mwambie Bwana, fufua kile na hiki, kile na kile, fufua kwenye maisha yangu.
Kilichokufa kikafufuliwe. Sasa nyumbani kwako ukiamka usiku saa 8, mwambie Bwana, fufua kile na hiki, kile na kile, fufua kwenye maisha yangu.
Haleluya. Na kumaelekeza mimi kama ndio nabii wenu wa wiki hii. Kama utasikiliza basi nimekula kwako.
Haleluya.
Lakini ndio maelekezo haya.
Na kumaelekeza mimi kama ndio nabii wenu wa wiki hii.
Ukiamka usiku omba.
Kama utasikiliza basi nimekula kwako.
Tamka ufufuka vile unataka kufufuka.
Lakini ndio maelekezo haya.
Sasa fufua.
Ukiamka usiku omba.
Fichua.
Tamka ufufuke vile unataka vifufuke.
Fufua. Haleluya.
Sasa fufua.
Bwana asifiwe sana. Hebu inama kidogo.
Fichua. Fufua.
Naomba ukaanza kujitafuta.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Kama ulivyoinama hivyo.
Hebu inama kidogo.
Wengine wakiambia kuinama hawainami. Wengine wanaangalia watu.
Naomba ukaanza kujitafuta.
Naomba ukaanza kujitafuta maisha yako ulivyo na Mungu.
Kama ulivyoinama hivyo. Wengine wakiambia kuinama hawainami, wengine wanaangalia watu.
Ukatafuta uhusiano wako na Mungu mzuri. Ujitafute.
Naomba ukaanza kujitafuta maisha yako ulivyo na Mungu.
Lakini unapoinama hivyo, kuna jambo niliona nilikuwa nimekuja hapa.
Ukatafute uhusiano wako na Mungu mzuri. Ujitafute. Lakini unapoinama hivyo, kuna jambo niliona nilikuwa nimekuja hapa.
Watu walikuwa na vita kwenye familia yao. Nataka niombe na hii familia, kwa kweli mnapigana sana. Mnapigana.
Watu walikuwa na vita kwenye familia yao.
Kwa kweli mnapigana. Naomba niombe na hii familia kwa sababu Mungu alinipa macho nikaiona.
Nataka niombe na hii familia, kwa kweli mnapigana sana. Mnapigana. Kwa kweli mnapigana.
Naomba wengine wote inama hivyo hivyo. Nataka niombe na hii familia.
Naomba niombe na hii familia kwa sababu Mungu alinipa macho nikaiona.
Mnapigana sana mimi na mkeo. Mnapigana sana.
Naomba wengine wote inama hivyo hivyo.
Kwa kweli mnapigana.
Nataka niombe na hii familia. Mnapigana sana mimi na mke.
Nimetuma ujumbe na ujumbe wako. Njoo hapa mbele.
Mnapigana sana. Kwa kweli mnapigana.
Njoo hapa mbele. Mnapigana. Nimeona katika roho mnapigana kwenye familia yako.
Nimetuma ujumbe na ujumbe wako. Njoo hapa mbele.
Mnapigana.
Juu ya familia mnapigana.
Sasa Mungu amenituma kwa ajili ya kuponya ndoa yako.
Nimeomba katika roho, mnapigana kwenye familia yako, mnapigana kwa sababu Mungu amenituma kwa ajili ya kuponya ndoa yako, kwa sababu Mungu anataka kubariki.
Kwa sababu Mungu anataka kuwabariki. Na ameshindwa kuwabariki mambo mengi sana kwa sababu ya vita mlionayo. Vita. Yaani mnaona mnapigana. Yaani kwa mashindano makubwa mnapigwa kabisa, mnapigana kabisa ngumi.
Na ameshindwa kubariki mambo mengi sana kwa sababu ya vita mlionayo.
Mume na mke.
Vita.
Mnapigana.
Yaani maana mnapigana.
Nyosha mikono.
Yaani kama shindano kubwa mnapigwa kabisa, mnapigana kabisa mngine.
Mnapigana.
Mume na mke. Mnapigana.
Sasa nikupe jibu. Nenda kumsamehe mwenzako sasa.
Nyosha mkono. Mnapigana.
Kamsamehe, tangaza msamaha.
Sasa nikupe jibu. Nenda kumsamehe mwenzako sawa? Kumsamehe, kutangaza msamaha.
Anyoshe mikono kwa ajili ya ndugu, nyosha mikono. Nyosha mikono kwa ajili yao. Tangaza amani. Sema Baba, katika jina la Yesu. Tunatangaza amani kwa hawa ndugu zetu waliko mbele zako.
Sema Baba, katika jina la Yesu tunatangaza amani kwa hawa ndugu zetu waliko mbele zako.
Baba Mungu, umewaona, nenda kamaliza vita yao, yakawe shwari kurudi, amani ikapatikana, upendo kama kwanza, kama neno lako linavyosema.
Baba Mungu, umewaona, nenda kamaliza vita yao, ikawe shwari kuu, amani ikapatikane, upendo kama kwanza, kama neno lako linavyosema.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja na kwa umoja.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae pamoja na kwa umoja.
Ndiko Bwana ulikoamuru baraka na uzima. Baba, tunaomba amani na umoja ukawe juu ya familia hizi, na upendo wa pekee ukae pamoja nao.
Ndiko Bwana ulikoamuru baraka na uzima. Baba, tunaomba amani na umoja ukae juu ya familia hizi na upendo wa pekee ukae pamoja nao.
Tunawabariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwende na amani, vita imekwisha.
Tunawabariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Basi nashukuru sana, naomba mnisaidie kuwa mimi napenda kuwa na
Nenda na amani, vita imekwisha, mtabarikiwa. Amen. Asante sana.